Assalamu alaikum, ni wakati mwingine tena ambapo kwamba tunakuja kupanda katika daluga la Kiswahili. Katika kipindi ambacho kwamba kilipita tuliweza kuelezea kuhusu fasihi na tukaona kwamba fasihi imegawanyika katika vipengele viwili vikuu ambapo kwamba ni fasihi andishi na fasihi simulizi. Naam. Leo katika kipindi ambacho kwamba tunaenda kukiangalia ni kwamba tunaenda kuona kazi ya fasihi andishi. Na fasihi andishi imegawanyika katika vipengele vinne vikuu ambapo kwamba ni hadithi fupi, riwaya, tamthilia na ushairi. Leo naenda kuongelea kuhusu kipengele cha kwanza cha fasihi andishi ambacho kwamba ni hadithi fupi. Kwa wale ambao kwamba wanasoma shule ya sekondari, naweza kuona kwamba hadithi fupi ni aina ya fasihi andishi ambayo kwamba kazi yake huwa fupi. Kazi yake huwa fupi na huangazia wazo moja ama kurejelea kisa kimoja. Haraka haraka tunaweza kuelezea kuhusu sifa za hadithi fupi. Sifa za hadithi fupi, sifa yake ya kwanza ni huwa fupi, kutokamana na neno fupi. Sifa yake ya kwanza huwa ni fupi ikilinganishwa na riwaya. Kazi yake huwa ni fupi. Aghalabu ukiangalia kwa hizo vitabu ambavyo kwamba wanafunzi wengi huvitumia, hadithi zao huwa ni fupi fupi. Wahusika huwa ni wachache na sio wengi kama ilivyo kwenye riwaya, na hurejelea kisa kimoja, na muundo wake huwa ni sahili ama lugha ya moja kwa moja. Huwa ni rahisi, haitumii kisengere nyuma, kisengere mbele na mambo mengine kama hayo ambayo kwamba tutakuja kuendelea kuangalia wakati ambapo kwamba tutakuja kukielezea riwaya. Naam, mandhari huwa ni moja ama chache ikilinganishwa na riwaya. Kufikia hapo sina la ziada ila kulikunja jamvi letu la leo. Kipenda Mwenyezi Mungu, katika kipindi ambacho kwamba kinakuja tutaweza kuelezea kuhusu riwaya, na baada ya hapo tutaweza kuonyesha tofauti iliyopo baina ya hadithi fupi na riwaya ili tuweze kupambanua tofauti iliyopo baina ya vitu hivyo, vitengo hivyo viwili vya fasihi andishi. Na kusihi ewe msikilizaji na mtazamaji wa Mhenga Musa Online TV uweze kutusaidia katika kulike, kusubscribe na kushare ili kuweza kutembea pamoja katika safari hii. Maasalam.